Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, hapa mbele yako ni wananchi wengi sana wa Ludewa, nikiwa na mbunge wao. Tumezungumza mambo ya umeme, ya nishati, lakini vile vile kuna mambo ya mbolea, na huku unajua ni jambo kubwa.
Hao lazima waongee kilimo.
Basi na wewe sema neno wapone, najua unalo neno kama ulivyoniambia.
Kamoga, heshima yako kaka.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, tuko hapa na wananchi wanakusikia. Karibu Ludewa.
Nashukuru, asante. Habari ya Ludewa?
Njema kabisa Mheshimiwa Waziri.
Sawa. Sasa ndugu zangu wa Ludewa, kwanza nataka niwahakikishie tarehe 8 mwezi wa 8 Mheshimiwa Rais atakapokuwa
Mbeya, Mbeya.
Mbeya kwenye 8 8 atazindua mpango wa serikali wa kutoa ruzuku kwenye mbolea. Kwa hiyo bei ya mbolea hamtanunua tena kwa bei hii. Kwa hiyo tarehe 8 muwe kwenye TV,
Twanga makofi na vigelegele kwa ajili ya serikali.
kwa hiyo muwe kwenye vyombo vya habari, mtasikia kauli ya rais kuhusu bei ya mbolea na maelekezo ya mbolea. Kwa hiyo msiwe na hofu, maumivu ya mwaka jana hamtoyapata tena.
Wanakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, wanakushangilia sana huko.
La pili, endeleeni kuuza mahindi yenu kokote kule, hakuna mtu atakayefunga mpaka. Haya ndio maelekezo ya Mama Samia, ila mbakishe tu chakula nyumbani, mengine uzeni kokote, hata sayari ya Mars. Hayo ndio maelekezo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakushukuru kaka, wahakikishie hiyo commitment na Mheshimiwa Rais ndo atazindua skimu kuanzia tarehe 8.
Basi bahati nzuri wamekusikia, na bahati nzuri wanamwamini Mheshimiwa Rais, na bahati nzuri wanakuamini wewe, na bahati nzuri wanamwamini mbunge wao, na bahati nzuri wanakiamini Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo asante sana sana sana, wamepata faraja sana kwa neno lako.
Nashukuru na mimi nawatakia ziara njema kaka.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, wananchi wa Ludewa wanakushukuru sana na wanakukaribisha sana Ludewa ukipata nafasi.
Asante. Na NFRA anaanza kununua, kwa hiyo msio na hofu. Hivyo wameshafungua Kamoga?
Asante sana Mheshimiwa. Bado hawajafungua, wanafanya maandalizi.
Kwa hiyo sawa, watanunua kwa bei ya soko, yakiwa 700 watanunua 700, yakiwa 800 watanunua 800, bei yoyote ile. Kwa hiyo usiwe na hofu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa niaba ya wananchi.
Sasa Hussein, mimi hapa nimepewa beberu hapa. Sasa wewe umeishia maneno tu, umepigiwa makofi, basi pole sana.
Bwana, basi haina shida.
Mpaka aje.
Nashukuru. Haya.
Takuletea mguu.
Angalau.
Haya bwana.